Angalia pale alafu utaendelea kutupatia maelezo yako Najma. Naam, mwanariadha yule wa marathon Daniel Wanjiru alishinda mbio za marathon mwaka 2017, aliamua kwenda kukata rufaa katika koti ya mahakama ya michezo ya dunia ile, lakini jana taarifa za ambazo si nzuri kwake itakuwa mahakama ile ilikataa na kufutilia mbali rufaa ile ya mwanariadha huyu ambaye alipatikana na makosa ya kutumia vyeti visivyokuwa sahihi, haswa kile cheti cha usafiri cha passport. Hivyo alijitahidi angalau uende wakampunguzia makati rufaa, angalie ile hukumu ya kupigwa marufuku kwa miaka 4 iwapo ingeondolewa ama hata ingepunguzwa, lakini wamekataa kata kata mahakama ile wakisema kwamba alifanya makosa, tena makosa yake yalikuwa ni yale ya kudhamiria. Je kaka, unaonaje? Kwa sababu masuala kama haya wanariadha wetu hapa nchini Kenya sasa msururu unaendelea tu, idadi inaongezeka kwamba wanapigwa marufuku, wengine kupatikana na doping, dawa za kutitimua misuli, na huyu vyeti ambavyo si sahihi.
Inasikitisha sana lakini kitu kimoja kwamba kuna wale wanadada walipatikana juzi, mwingine alikuwa anatumia vitu kama bangi, lakini mwisho wa siku wamekubaliwa kushiriki. Sasa nashangaa inakuwaje, lakini kitu kimoja kwamba vitu kama hivi vinatuweka kwenye ramani. Hasa tunajua hapa nchini kitu ambacho kinapeperusha bendera sana huwa ni masuala ya riadha, ni masuala ya mbio, na ukiangalia ile bodi kabisa ya World Athletics inatuangalia sana, kwa sababu umeangalia watu kama kina Asbel Kiprop, akina Wilson wamekuwepo, wamehusika na vitu kama hivi. Kwa hivyo nafikiri inaongeza shida juu ya shida, kwa sababu wanariadha wetu hawatapata ile nafasi, watakuwa wanakwenda kule wakifanya vizuri wanaanza kushukiwa, wanaenda kupimwa. Wakati mwingine pia unapata wakati mmoja wanaweza wakasema bingwa fulani amepatikana na ametumiwa ama amekuwa na ulaji muku, basi mwisho wa siku ni kwamba itatu affect kama taifa.
Inakuwa inatuharibia sana katika ile hadhi na sifa yetu. Haya, na Najma, na wewe unaonaje? Kwa sababu ni visa vinaongezeka haswa tena kabla kisa hiki, juzi tu kulikuwa na visa vingine vya wanariadha kujitoa uhai wao kutokana na msongo wa mawazo. Unaona kuna kitu ambacho hakiko sawa katika upande wa wanariadha wetu, mbali na kuwa wanafanya vizuri sana katika ramani za kimataifa upande wa talanta.
Kwa sasa tunaweza sema wako kwenye transition process. Wachezaji ambao ama wakimbiaji ambao wamekuja kwenye sahii kwenye ramani ni wachezaji wapya ambao majina zao sahii ndo sasa chipuka. Kwa hivyo ni talanta ambayo tunafaa kukuza, kwa alafu pia kuwapatia inaitwaje coachment nzuri. Kwa sababu hatuwezi tumia mchezaji anaweza kuwa anakimbia kila siku anafanya mazoezi yake, alafu baadaye aende tu aseme ako mgonjwa kidogo, apatie dawa ambayo haifai. Yeye mwenyewe hajui. Ameenda tu hospitalini ametibiwa tu, alafu baadaye ambiwa dawa hiyo ni ya kusisimua misuli. Kwa hivyo iwapo wangekuwa na kuna mikakati ambao from training all the way hadi kujiwakilisha kwenye timu ya taifa, kukuwe na management ambayo inasimamia.
Na amezungumzia kitu kimoja, transition. Ukiangalia kwenye mbio za kilomita 42 tayari sidhani kama tumefanya transition nzuri kabisa, kwa sababu muangalie Eliud Kipchoge, miaka ndio hizo zinaenda. Muangalie mtu kama Abel Kirui, ni watu wanachezea miaka 39, 36.
Hakika.
Hatuna watu tulishuhudia kwenye masuala ya Olimpiki, tulipeleka makinda, hatukupeleka wale ambao wanakwenda kule kuonyesha njia. Na mtu ambaye baadhi ya viongozi tu ambao niliwaona kule ni watu kama ina Paul Tergat. Na nafikiria kwamba inakosa kupokezana, ile kupokezana basi kuna kosa kwenye timu ya taifa ya wanariadha.
Wanasema ukishindwa kujiandaa unajiandaa kushindwa, na tunatakiwa tufuate mambo kama haya kwa makini, makosa yanayotokea, na pia tuangalie wale wanariadha ambao watakuja kuchukua vile vijiti ama kuwapokeza wale nguli katika siku za baadaye. Na hakika tunatumai kwamba yale maziwa yetu hayatakauka kutokana na ile talent kutoka kule maeneo ya Eldoret kwa wanariadha wetu wanaobobea sana. Naam, tusonge mbele sasa hivi katika mchezo wa sataranji hapo kipenda chess, ambapo kuna shule ile inafanya